Kaugeuza mkono wake
Mkono wa nani?
ule dokta alikuwa ameshika kile kiwembe.
Sawa.
Nikamlazimisha ajichane.
Okay.
Yule bwana alijichana.
Sawa.
Chana upande kwenye sikio.
Mm.
Nikarudia kwa mara nyingine tena. Ajichane kifuani, na kweli alijichana kifuani yule bwana.
Mm.
Basi nilimlazimisha kabisa yule bwana alijichinja kabisa na ule wembe pale.
Eh.
Mzee aliingiza ule wembe. Basi alijichana kabisa, ni damu zikawa zinamwagika.
Yeye mwenyewe. Okay.
Damu zilimwagika sana mpaka zingine zikawa zinatoka nje.
Ndio.
Kule nje kuna mtu akawa vile amepita akaziona zile damu. Basi alikuja kwa kasi ya ajabu sana. Basi pale pale mzee mimi zile damu niliziamrisha kwa kuziambia ziondoke hali ya kama vile kupotea pale.
Mm. Ah, sawa.
Yule bwana kuja kushika kitasa cha mlango kufungua kuingia, pale hakuna damu.
Mm. Hajaona kitu.
Na akitazama pale kwa yule bwana yule pale alichokuwa anakifanya yule bwana, aliona kama vile yule bwana yuko katika hali ya kawaida tu, kuna kitu anakifanya pale.
Mm. Sawa.
Lakini kumbe yule bwana mimi tayari nishachukua roho yake siku nyingi sana.
Ah, sawa.
Basi tukawa nimetoweka pale.
Okay.
Toweka pale, kaenda paka kwa wale mabwana kule nikuta wenyewe nishafanya shughuli zao wamemaliza.
Mm.
Tukawa tumeondoka sasa tunaelekea kuzimu.
Sawa.
Kwa yule mzee kule tukajua nini kinachoendelea.
Mm.
Basi tukawa tumetoweka pale,
Mhm.
ingia mpaka kule kuzimu.
Ndio.
Basi tulipofika kule kuzimu, kitu cha kwanza tulipokelewa kwa shangwe nyingi sana kule kuzimu.
Kuzimu. Okay.
Kwanza tulipewa pongezi kwa kile nilichokuwa nakifanya huku.
Mm.
Basi muda kidogo tu akaleta yule mchungaji mbele pale, yule ambaye tulimniga kule hospitali kule,
Mchungaji yupi? Ah, sawa.
akaletwa pale. James akanambia huyu ndo aliwasumbua sana huyu.
Aha.
Basi mimi nilishika hapo ya kucheka tu.
Mm.
Yule mzee akanambia huyu bwana sasa
Mm.
tunampa nafsi nyingine.
Anapewa?
Alipewa nafsi nyingine yule bwana.
Sawa.
Ina maana arudi katika hali yake ya uchungaji na hatarudi duniani.
Mm. Aha.
Mzee, mimi nilisubiri kuona vile yale mazingaombwe au vile viini macho vilikuwa nataka nifanyiwe pale.
Wanasema?
Lakini mimi nilisubiri kuona vile viini macho vinafanyika pale.
Aha.
Lakini mzee, si viini macho wala nini, ile ni live bila chenga.
Sawa. Live.
Live.
Mhm.
Kazi yake ya uchungaji.
Kwa hiyo sasa ina maana mlipofika kule kuzimu, ina maana yule dokta alikuwa yupo kule na yule mchungaji yupo kule, ambako wamefika pale wakamuita.
Yeah. Yeah. Alikuwa yuko kule. Yeah.
Kwa wao walichosema pale, wanarudisha taswira duniani yenye sura ya yule mchungaji, ili wakirudi huko mtu waone kama ni mtu fulani.
Yeah. Kama ni mtu fulani ya. Yaani ukimwona unajua kabisa ni mchungaji yule.
Okay?
Wewe kwa macho ya kawaida unaona huyu ni mchungaji.
Mm. Oh, sawa. Aha.
Lakini mpaka uwe na macho ya ziada, uwe na nguvu za ziada, ndio unaweza kujua huyu si mchungaji.
Okay. Mm. Sawa.
Hiki ni kitu kingine kabisa.
Aha.
Basi mzee,
Mm.
yule mchungaji aliitikia.
Okay.
Baada ya kuitikia,
Mm.
basi mimi nilinyosha mkono kutaka kumuuliza yule mzee.
Sawa. Mhm.
Aliniambia swali lako utakuja kuuliza baadaye.
Mm.
Mimi nikasemea moyoni, au kajua nataka kuuliza nini.
Ndio.
Basi wale washikaji ambao nilikuwa nimekaa nao pale,
Mm.
mmoja akanambia, au unataka kuuliza kwamba na wewe unataka uwe kama mchungaji yule?
Sawa.
Mimi nikamwambia, wewe umejuaje? Ndio hicho nitaka kuuliza. Akanambia ukitaka kuwa kama yule mchungaji basi inabidi ufe.
Mm. Inabidi?
Ufe.
Mhm.
Nikamwambia nife tena? Akanambia ndio.
Mm.
Ukishakufa unakuwa na uwezo mwingine kabisa tofauti na ule unao sasa hivi hapa.
Mm. Okay.
Ndio maana uwezo wako unakuwa wa hivi mara hivi kwa sababu wewe ni mwanadamu.
Mm.
Da, mzee aliponiambia swala kama lile, mzee alinitisha yule bwana.
Mm.
Nikamwambia basi nimegairi kitu kama hicho. Siwezi tena kuuliza.
Utauliza tena.
Akaniambia kwa sababu umeshanyosha mkono, itafika zamu yako ya kuuliza.
Aha.
Na lazima utakiulize hicho hicho.
Sawa.
Nikamwambia nitatafuta swali lingine. Akanambia kaisha jua ulitaka kuuliza nini. Kwa hiyo ukimdanganya atajua kabisa kwamba unadanganya.
Mm. Okay.
Basi kweli anaendelea mambo mengine pale, akatole dokta pale, na akaambiwa vile vile, na akaambiwa akirudi ataendeleza shughuli yake ile ile.
Mm. Aha.
Basi baada ya kumaliza wale watu kuambiwa vile, ilifika zamu yangu kweli, maana ilifikia muda wa maswali.
Mm.
Lakini swali la kwanza nilipewa mimi niulize.
Okay. Wewe.
Yeah.
Mm.
Basi nikasogea mbele pale. Bana, nilichouliza ni tofauti na kile ambacho kwa nimezamiria mara ya kwanza.
Sawa.
Lakini yule bwana alicheka.
Mm.
Yule bwana alicheka, akanambia hukutaka kuuliza hivyo.
Ndio.
Wewe ulitaka kuuliza kwa nini wewe usipewe nguvu kama ya huyu mchungaji tulivyompa hapa.
Mhm.
Akanambia wakati tunauliza hilo swali kuna mtu alikusaidia kukujibu.
Mm.
Akanambia usione duniani kuna wasanii,
Ndio.
usione duniani kuna wachungaji, usione duniani kuna mapadri,
Mm. Ndio.
usione duniani kuna mashehe. Wengine si mashehe wa kawaida,
Mhm.
na hata wengine unaona sio ni wachungaji, si wachungaji wa kawaida.
Okay.
Inabidi mchungaji kwanza nafsi yake ionje umauti, ili atakaporudi arudi katika hali nyingine kabisa.
Sawa.
Ndio maana unakuta ni wanakuwa ni wachungaji maarufu, wengine unakuta ni wasanii maarufu.
Okay. Mhm.
Sasa mimi nikasemea moyoni, ina maana kama nikimwona msanii fulani ana umaarufu sana, kumbe tayari nafsi yake ishaonja umauti, ndo anarudi huku tena.
Mhm.
Yule bwana akaniambia ndio. Kwa na wewe kama unataka kuwa kama mchungaji jinsi alivyo, unaweza tukafanya hivyo,
Mm.
nafsi yako ikakukana mwili. Nikamwambia sio kwa sasa hivi.
Mm.
Akaniambia basi siku ukihitaji nitakufanyia hivyo.
Okay.
Basi mimi sikuweza kukubali wala kuitikia, nilikaa kimya.
Sawa.
Yule bwana alicheka, akanambia unakuwa mwoga
Mhm.
wa kuitikia.
Mm.
Akanambia jua nafsi yako inatamani vitu vingi sana,
Ndio.
lakini endelea kwanza kuniletea watu, maana kazi yako unayoifanya nimeipenda sana.
Sawa.
Nikamwambia sawa. Basi pale pale mzee, mimi nilitoweka.
Mm. Sawa.
Nilitoweka kwa duniani.
Mhm.
Nilipofika duniani huko mzee, kesho yake asubuhi niko katika matembezi yangu, nakutana na wale mabwana ndio wanaenda malaloni sasa kwenda kumzika yule mchungaji.
Mm. Ah, sawa.
Ile roho ya kibinadamu iliniingia pale pale.
Mm.
Nilionikia moyoni, nikasema da, huyu bwana wanaenda kumzika kwamba amekufa.
Mm.
Lakini huyu bwana ndani ya siku 7 atarudi.
Okay.
Na akirudi atarudi kwa vingine kabisa, sio kama huyu tulivyomuondoa.
Sawa.
Ina maana atakuja kufanya kazi na wanadamu, lakini huyu bwana atakuwa ametoka kuzimu.
Mhm.
Kwa nini nimefanya hivi? Lakini ni kitu gani kinaniingia mpaka nafikia nafanya hivi?
Ndio.
Basi wakati najiuliza ile swali mimi mwenyewe,
Mm.
kuna mtu alinisaidia kujibu pembeni yangu hapo.
Ndio.
Akaniambia unayafanya hayo, lakini si unajua na wewe ni tajiri sasa hivi. Una mali nyingi, una kila kitu.
Mm. Mhm.
Ni sehemu gani usio kujua wewe?
Mhm.
Hayo ndio malipo hicho unachokifanya. Utajiri ulionao wewe hakuna kukufikia. Mali ulizonazo wewe hakuna kukufikia. Kwa nini unungunike sasa? Na alikuwa kila kitu umepewa.
Mm.
Basi ilibidi nijitoe mawazoni pale, nipate kutafakari mambo mengine.
Sawa.
Basi nikaendelea na safari zangu nilikuwa naenda. Basi nilifika pale kwenye kijiwe cha kahawa, nikaa nimekaa na wazee wenzangu pale, tukiendelea kutafakari mambo ya hapa na pale.
Mm. Sawa.
Basi wakati niko pale, kuna gari ilikuja.
Mm.
Hili tukio lilitokea kama kutokea, wala hakuna aliyesababisha.
Okay. Yeah.
Ilikuwa ni ajali ya kawaida kabisa.
Sawa.
Na hisi ile gari ilikuwa limefeli breki.
Ilikuwa imefeli break.
Ya.
Sawa.
Basi ilifika likajigonga kwenye gari dogo, gari la abiria.
Mm.
Fika likajigonga pale. Hata kujigonga pale.
Mm.
Lakini mimi cha ajabu nikaona kuna watu wanakuja wawili.
Mm.
Wale watu nilihisi kama kuna kitu wametumwa, lakini kwa ndani ya ajali ilivyotokea nikiitazama ilikuwa ni ajali ya kawaida tu, sio kwamba kuna watu walisababisha wala ile ajali itokee.
Mm. Ah.
Basi mzee, mimi niliaga pale pale kwenye kahawa pale.
Pale pale.
Ya, nikatembea kama hatua mbili, baadaye nikatoweka. Kutoweka shida yangu ni kurudi wale mabwana pale,
Ah.
nikapate kuwahoji, je, wameagizwa na nani na nini kimetokea?
Sawa. Sawa.
Basi mzee, mimi nilifanya hivyo. Basi ile kuwafikia wale mabwana, da, ile kuwatazama hivi mzee,
Mhm. Eh.
ni watu nawafahamu hivi.
Unawajua?
Ya.
Okay.
Da, nikawauliza
Mm.
nani kawaagiza? Basi wale mabwana waliniambia haupasi kujua.
Ah.
Pale pale wale mabwana wakagairi kuchukua kile walichokuwa wanataka kukichukua pale, wakawa wametoweka.
Eh. Wakatoweka.
Wakatoweka pale. Ili kutoweka na mimi nikawa nimetoweka.
Mhm. Kuondoka pia.
Ya, mimi niwafuate kule wanakoelekea nijue nini kinaendelea.
Mm.
Basi ile kutoweka pale, kuwafuata kule na kuelekea wale mabwana, sikuwaona tena pale.
Mm. Hawakuonekana.
Ya. Ah. Basi mzee, ikabidi mimi nirudi.
Mm. Okay.
Nimerudi pale. Nikatembea tena nikarudi kwenye kahawa.
Mm.
Basi kuna mzee mmoja akaniuliza, mbona umeaga tu alafu tena umerudi? Ah, nikamwambia nilikwenda kujisaidia.
Mm.
Basi nikarudi kukaa pale. Wakati nimekaa pale, ila ajali kuna watu wawili mle walifariki kwenye ajali.
Mm. Kuna ile ajali.
Tena damu ikawa inachuruzika nyingi sana kutoka kwenye ile gari inachuruzika chini pale.
Okay.
Mzee alikuja mbwa.
Mbwa.
Ya.
Mm.
Kafika akaanza kulamba ile damu.
Mhm.
Kalamba sana ile damu, lakini mimi kwa kumtazama hivi nikawa sio mbwa huyu.
Mm. Ah. Mhm.
Ila alikuwa sio mbwa wa kawaida. Basi mimi niliishia tu kumtazama yule mbwa pale, kalamba ile damu.
Sawa. Mm.
Basi yule mbwa baadaye akatembea kidogo, hatua kadhaa tu, alipokata kona yule mbwa akapotea.
Akapotea.
Ya.
Sawa.
Basi na mimi sikuchelewa. Nilitaka nijue yule mbwa ni wapi anaelekea.
Mm.
Nami nilipotea kwa kumfuata yule mbwa.
Okay.
Wow. Moja kwa moja mzee.
Mm.
Da. Yule mbwa alikuwa anaelekea kwa yule mzee kule.
Mhm. Ah. Sawa.
Da. Basi nilipoona alipoelekea kule, mimi niliishia njiani.
Mm. Safari ikaishia hapo.
Safari ilishia njiani, nikarudi.
Sawa.
Kwa sababu nimeshaona kwamba hawa mbwa au huyu mbwa au wale watu walitoka kwa ule mzee, maana niliwafahamu.
Eh. Okay.
Basi mimi nikarudi, nikafika nikaa nimeketi pale nyumbani kwangu.
Mm. Mm.
Kidogo tu wale mabwana wakawa wamekuja.
Mhm.
Mmoja akaniuliza,
Ndio.
watu uliwafuatilia lakini ulishia njiani. Nikamwambia umejuaje? Akaniambia mimi nilijua. Na hata mimi pia nilikufuatilia, lakini cha ajabu ulipoona wameenda kwa yule mzee wewe ukarudi.
Mm. Sawa.
Nikamwambia hili swali nitakujibu kesho. Sasa hivi niache.
Okay.
Akaniambia basi sawa.
Mm.
Kama umeona hivyo sio mbaya. Akaniambia kesho inamalizika wiki sasa.
Kesho.
Ya.
Okay.
Na inatakiwa tunyanyuke tukawachukua wale mabwana kule,
Mm.
tuwalete na tuwakabidhi kazi zao waendelee kama kawaida.
Mhm.
Nikamwambia kwa vitengo vipi ambavyo ulivyoviandaa wewe? Na maana kule tuliambiwa tu kwamba watakuja waendelee na hii kazi.
Mm.
Akaniambia majukumu yao wameshakabidhiwa na mkubwa. Kwa hiyo sisi shida yetu ni kwenda kuwachukua tu pale makaburini na kuwarudisha huku basi.
Mm.
Nikamwambia sasa tutawachukua na kuwarudisha hapa, wataishi wapi?
Mhm.
Yule bwana akaniambia kwani mara kwanza ulikuwa unaishi wapi? Nikamwambia hata kama, lakini kumbuka wale sasa hivi sio watu wa kawaida.
Mm.
Bwana akaniambia Emwa, acha ujinga wewe. Wale bwana wataishi na watu watawaamini na lile neno wataliendeleza.
Mhm. Ndio. Okay.
Basi nikamwambia sawa, ngoja tuone mwisho wake wapi.
Mm. Sawa.
Basi bwana, kesho yake kweli ilipofika saa 6 usiku tukawa tumenyanyuka.
Mm.
Tumeenda makaburini kwa wale mabwana.
Okay.
Kufika pale kwanza, kuna namba tulifika pale ndio tutakuwa tufanye. Na mvua ilinyesha pale ya hatari. Nyesha mvua kubwa sana.
Mm.
Basi mle kabini bwana alitoka yule mchungaji.
Mhm.
Baada ya kutoka yule mchungaji, yule bwana akamwambia, nadhani umetumwa kutoka kuzimu na unataka ufanye kazi iliyokuagiza kutoka kuzimu.
Ndio. Mhm.
Sasa ni amri nakupa utekeleze yale uliyopewa na mkuu kutoka kuzimu.
Mm. Mhm.
Usipindishe hata moja na utende kama vile ulivyokuwa unatenda mwanzo.
Yeah.